Zara, Lazima Niwe Raisi, sehemu ya 11. Katika sehemu ya 10 tuliishia pale ambapo Remi alikamatwa na polisi kwa ajili ya mauaji ya kijana Eric pamoja na majeruhi ya Mr. Paul pamoja na wa ukweli. Je, baada ya kufikishwa kituoni nini ambacho kilitokea? Basi majibu yapo katika sehemu ya 11 ya simulizi nzuri itwayo Zara. Mtunzi wa simulizi hii ni Salma Ramadhani na msimuliaji wako ni mimi Director ON, na waandaji wa simulizi hii ni Simulizi Mix Entertainment. Utaipata simulizi hii kupitia YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Kilichoendelea, karibu katika sehemu ya 11. Nini? Aliuliza mke wa rais baada ya kupokea taarifa hizo kutoka kwenye simu. Nakuja, alikata simu na kuondoka ukimwacha Abdul aliyekuwa asubuhi bafuni akioga. Alitoka na alikutana na habari hizo katika simu yake. Mungu wangu, alisema na kumfuata Ibrahim. Imekuwaje tena? Zara yuko wapi? Kwa nini sasa? Aliuliza na kukata simu. Huyu mwanamke yuko wapi? Aliuliza, na wakati huo alikuwa ni Salma aliyekuwa akitabasamu. Haka katoto sio kazima kiakili kwa kweli. Kanawezaje kuwa mtu na Zara yuko wapi? Aliuliza na kukimbilia chumbani kwa Zara ambaye hakuwepo. Shit. Huyo mshenzi huyo. Alifoka na kuchukua mkoba wake haraka haraka hadi kwenye gari lake na kuondoka. Basi nje ya kituo cha polisi walionekana magari mengi ya watu, huku wengi wakiwa ni waandishi wa habari. Aliingia Waziri Kude na haraka haraka aliingia ndani ya kituo, huku Teacher Alphonse akijitahidi kuwazuia waandishi wa habari. Mtoto wangu kaua nani? Alifoka tu baada ya kufika kituo cha polisi. Hapo hapo iliingia gari ya mke wa rais na alishuka Jane Rose haraka haraka huku akiwekewa ulinzi wa hali ya juu kweli kweli. Kama mnavyoona ndugu watazamaji wa chaneli yetu pendwa ya Haraka, huyu aliyeshuka mahali hapa ni mke wa rais Bi Rose Kabaka. Kama unavyoona tukio hili basi ni zito sana, kwa sababu baadhi ya viongozi wakubwa wameweza kuguswa na kufika eneo hili. Alikuwa akitangaza taarifa hizo mwandishi wa habari jina lake Mwasiti. Ndugu mpenzi mtazamaji, tunaona linalofika hapa ni gari la Waziri Salma, na hii ni kuonyesha ni jinsi gani kila mtu ameguswa na kutoamini kilichoweza kutokea. Mlango wa gari ulifunguliwa na Sabato na alitoka Lizi na Nancy waliokuwa wakimkimbiza Zara asiyojiwe na waandishi wa habari ili kupunguza purukushani za waandishi wa habari wale. Huwezi amini mtazamaji wangu, aliyeshuka mahali hapa ni mtoto wa Waziri Salma, Zara, aliyetoka kukabiliwa na kesi ya kubaka kama alivyokuwa anadai yeye. Lakini inazilisha wazi kabisa ya kwamba wawili hawa hakuna aliyembaka mwenzake, bali unajua tena vijana wetu walikuwa katika. Kabla hajamalizia maneno yake, aliingia baba yake na Jasmine akiwa na mwanae Jasmine aliyekuwa na hofu na shaka sana. Huyu ni tajiri maarufu hapa nchini kwetu, Mzee Pondamali. Samahani, nimelisahau jina lake, hivyo naomba tuende hivyo hivyo. Kushoto mwake yupo binti yake Jasmine. Mheshimiwa, mheshimiwa, maswali mawili matatu tafadhali. Kwa hili lililotokea juu ya mtoto wa Waziri Kude unalizungumziaje? Kwanza Waziri Kude ni mtu wangu wa karibu na pia nimekubali kuwa msaidizi wake kipindi cha kampeni, kwa sababu tunaendelea kutengeneza undugu zaidi, kwani wanetu tumekubaliana pindi tutakapokuwa wakubwa basi wataweza kuoana. Alimaliza Pondamali. Mheshimiwa, tunavyojua Zara na Lemi hawana mahusiano yoyote, alijibu Jasmine kwa kifupi, kisha akaondoka na baba yake. Kama unavyoona nje ya kabla hajamalizia yaliingia magari mawili. Moja lilikuwa la rais na jingine lilikuwa la Waziri Salma. Ibrahim alizunguka na kufungua mlango, lakini rais alishatoka, na ndivyo ilivyokuwa kwa Salma, alitoka kabla ya Aran hajamfungulia mlango. Mheshimiwa Rais pamoja na Waziri Salma wote wamewasili, na hii ni kuonyesha kuwa tukio hili limeweza kuwashtua watu wengi na kuwagusa kwa ujumla. Ndani ya kituo cha polisi wote walikaa kimya baada ya kuingia rais. Yupo wapi Remi? Aliuliza, na hapo alisikia kelele za Zara. Nimesema mimi ndo nilikuwa na yeye, hajaua. Wewe unasema ameua, ulikuwepo? Huyu mshenzi huyu, alisema Waziri Salma na kufuata uelekeo wa zile kelele. Naye alifuata nyuma na hapo alikutana na chumba alichokuwepo Zara na baadhi ya maskari, huku mke wake na Waziri Kude wakiwa wamesimama wanamtazama Zara. Lakini tulipokea maelezo kutoka kwa raia wema ya kwamba wamesema Remi ndo aliyewaumiza. Si unaona? Hapo umeongea ukweli, aliwaumiza hakuwaua, alizungumza Zara. Sasa kwa namna hiyo tunashindwa kuchukua maelezo yako, maana hatuelewi. Nimesema hivi, Remi aliwapiga na wala hakuwaua. Na wakati tunaondoka wote walikuwa na hema, ilikuwaje akafa? Labda kama alikufa mwenyewe au kuna mtu alimuua.
Sasa naona hamuelewani. Naona mnielewi. Mleteni wewe anayesema ni shahidi na alimuona Remi akiua. We binti, aliita mke wa rais alafu akamuuliza, ilikuwaje mpaka ukawa na Remi? Tulipishana kauli usiku. Yeye akawa anakuja kwetu na mimi nikawa naenda kwake. Njiani ndo wakatokea wapuuzi wakataka kunibaka, ndo Remi akawaadhibu. Hivi hii ni mara ngapi namuingiza Remi katika matatizo? Aliuliza Jendozi na kusonga mbele. Sitaki kuona tena ukiwa na ukaribu na Remi. Na wewe ni nani wa kuniamuru kwamba nisiwe karibu na Remi? Ikiwa hata baba yake hawezi kunizuia mimi nisitoke na Remi? Anamjibisha nani huyo? Aliuliza Jenlozi, na alipotaka kumpiga kibao, Waziri Salma alimshika mkono wake. Usithubutu na wala usije kujaribu kumnyoshea hata kidole, achilia mbali kutaka kumpiga kibao binti yangu. Jenlozi alitoa mkono wake na kutabasamu. Samahani, nilisahau kama kana mama. Unaonaje ukimfundisha mwanao tabia ya kuelewa kipindi anapokuwa anaambiwa kitu na mtu mkubwa? Alizungumza Jenlozi huku akitoa handkerchief yake na kufuta mikono yake kisha akaitupa chini. Nilimfundisha kuelewa watu wakubwa, ila kwa wenye akili tu. Unamaanisha mimi sina akili? Aliuliza Jenlozi na kutaka kumpiga kibao, lakini Abdul alimzuia na kubaki akimtazama. Unafanya nini hapa? Abduli, nilikuja kumtizama Remi. Mlete Remi hapa, alitoa amri rais, na askari walitoka kwa kasi sana. Baada ya sekunde kadhaa aliletwa Remi. Remi, aliita Zara na kwenda kumkumbatia. Remi alimkumbatia na kuachia tabasamu. Unalia nini sasa? Nimewambia hujaua lakini hawataki, alilalamika Zara. Usijali, nitatoka tu. Umekula wewe? Ndiyo. Nini? Zara alibaki akimtizama tu. Kwa nini hujala alafu unanidanganya? Aliuliza Remi. Remi, Remi, aliita rais na Remi alimgeukia. Umeua? Aliuliza rais. Nimesema hajaua, alimkazia Abduli macho na Abduli alikohoa kidogo. Zara, nyamaza, alisema Remi. Nimemwambia kuwa hujaua, hakuna anaweza kuniamini hata mmoja. Nilimpiga lakini nilimwacha akiwa na hema. Sikujua kama nitamuua, kwa hiyo naweza kusema kwamba niliua kwa bahati mbaya, alijibu Remi. Kwa nini ulifanya hivyo? Walitaka kumbaka Zara. Nini? Alilopoka rais na Waziri Salma kwa pamoja. Umemuua mmoja, si ndio? Aliuliza Waziri Salma. Ndio. Sawa, nitaenda kusaidia kuwaua hao mambwa. Alitaka kuondoka lakini rais alimshika na kumwambia aache upuuzi. Kesi ya kuua bila kukusudia inachukua muda gani? Aliuliza rais. Inategemea na kesi yenyewe. Ila kwa kesi kama hii inaweza kuchukua miezi 9 au miaka 2. Sawa, lakini itambulike ya kuwa alikuwa akitetea maisha ya binti yangu, namaanisha binti yake na waziri. Kwa hoja hiyo basi anaweza akaachiwa huru au akalipa faini kwa ajili ya familia. Sawa, alijibu rais. Na Zara alitabasamu na kumlalia Remi kifuani. Tutaenda wote nyumbani. Remi alimkumbatia lakini alihisi amekuwa mzito mwilini mwake. Zara, Zara. Zara alizimia mikononi mwa Remi. Hebu mweke hapa, alisema rais na kumlaza huku akitaka kumsikilizia mapigo ya moyo. Kuwa makini naye, ni mjamzito, alizungumza Remi, na wote walibaki wakimshangaa isipokuwa Salma. Unamaanisha na mimba yako? Aliuliza baba yake na Remi. Ndiyo, Mungu wangu, alisema mke wa rais na kuweka mikono kichwani huku rais akishindwa kuzungumza na kukaa chini kabisa. Jasmine alibaki akitoa macho huku akimtizama kwa hasira Zara. Umeona bwana? Basi tunaendelea. Kumbuka hii ni sehemu ya 11 ya simulizi Zara. Waziri Kude alitoka nje na hapo alianza kukumbuka maneno ya Remi. Kwa makini naye, ni mjamzito. Alikuja mke wa rais Jane Rose na kumwambia, inawezekanaje mtoto wangu mimi akazaa takataka wa huyo Salma? Hilo sio la muhimu zaidi ninachokiwaza hapa. Huyo mtoto atawaitaje? Au wao wenyewe wataitanaje? Kaka na dada au mke na mume? Kivipi? Aliuliza Jane Rose. Zara ni mtoto wa mume wako na Salma. Unamaanisha Zara ndo binti wa mume wangu? Mimi na Salma ndo huyo mshenzi namtafutaga miaka yote hiyo? Hilo sio la muhimu. La muhimu kwa sijui kwamba huyo uzito wa Zara tunautoaje? Pasina Remi kujua. Mimi sitaki mahusiano na Salma hata kidogo. Nifuate, Alisema rais na kutoka nje, kisha Salma akamfuata. Ulikuwa unajua kuwa Zara ni mjamzito? Ndio huyu mpumbavu aliniambia jana, alijibu Salma. Sasa inakuwaje? Aliuliza rais. Kivipi? Remi ni mtoto wa mke wangu. Mke wako? Huyu mpumbavu? Aliuliza Salma kwa sauti ya juu. Rais alitikisa kichwa. Yaani mimi mtoto wangu abebe damu ya hao matakataka wawili? Ataenda kuitoa hiyo mimba, alisema Waziri Salma na kuanza safari. Wacha ujinga wako. Kama ungeitoa mimba uliyobeba wewe, leo hii tusingekuwa na Zara, alijibu rais na kushusha pumzi ndefu. Yaani kuwa na mtoto wa kike jamani, aliongezea rais na kuegemea ukuta. Alionekana Zara akianza kuyafungua macho yake taratibu na alikutana na sura ya mama yake. Upo salama? Remi yupo wapi? Aliuliza Zara. Mshenzi kabisa huyo, alizungumza kwa sauti ndogo, na hapo hapo alikuja rais akiwa na baadhi ya vitu. Vipi, umeamka? Aliuliza. Remi yupo wapi? Aliuliza tena swali lile Zara. Wewe uko hospitali, lakini Remi bado yupo gerezani. Kwa nini? Si ulisema anatoka? Ndiyo, lakini kuna taratibu za kufuatilia. Hata hivyo Remi amekutaka ule ushibe kabisa kwa ajili ya mtoto aliyeko tumboni. Yeye ataachiwa lini? Naongea vingine unauliza vitu vile vile. Ndio nafuatilia Zara. Unaonaje ukiacha kuwaza kuhusu Remi na ukanywa hii juisi na kuminia hapa? Remi amekula? Aliuliza Zara, na rais alimtazama Waziri Salma aliyekuwa akimtazama. Hiyo mimba inatakiwa itoke, lakini ionekane kama ajali, alishauri Jane Rose. Hiyo mipango yako hiyo, hakikisha inakuwa ni uhakika, maana unamfahamu Remi sio mtu wa kuamini haraka haraka hivi. Najua, lakini hawezi kugundua, alijibu Jane Rose na kuita. Maya, Maya. Alitokea binti mmoja aliyeonekana kukomaa hadi macho. Utashughulika na hilo, alitabasamu Jane Rose. Basi ilikuwa ni asubuhi na watu walikuwa mahakamani. Hatimaye kesi ilisogezwa masaa mbele kwa ajili ya kuleta ushahidi na kilichoweza kupatikana katika upande wa marehemu, na nje alikuwa ni Sabato aliyekuwa akimtizama kwa hasira Ticha Alfonsi. Samani, naweza kwenda pale? Aliomba Remi aliyekuwa na pingu mkononi na askari aliyeongozana naye. Kuna shida gani? Mbona kama na hasira sana? Yaani mimi namchukia Ticha kinyama yani. Ananikera mpaka, alijibu Sabato. Kwa nini? Huyo farasi ndio alimalizia hapo hapo na kubaki akifyonza tu. Hebu niache kwanza, alisema Sabato na kuondoka zake. Sabato, Sabato, aliita na kutaka kumfuata, lakini alizuiliwa na askari yule. Walirudi ndani na hapo majibu kutoka kwa daktari yalisomwa. Remi alivuta kumbukumbu zake vizuri na alikumbuka ya kuwa hakumpigisha ukutani kwa upande wa kichogoni, bali alimpiga kwa upande upande. Mshtakiwa Remi, je, unakubaliana na makosa yako? Remi alirudisha macho kwa Sabato, alimkuta akimtazama Ticha Alfonsi, na alipomtazama Ticha alikuwa akitazama pembeni pembeni na kujikoholesha. Ndiyo, alijibu Remi huku akiamini ya kuwa Sabato anaufahamu ukweli mwingine. Hakimu, hii inaonyesha kuwa alidhamiria kumuua Eric. Kwa maana vipimo vya madaktari vinaonyesha kwamba alimpigiza kwa upande wa kulia wa kichwa mara 3 na upande wa kushoto mara 4, alafu akaona haitoshi akaamua kumpigiza kwa upande wa kichogoni mara 3, na hapo ndipo mauti ilipomkuta. Hivyo hii ni kesi ya kuua kukusudia. Mheshimiwa Hakimu, napinga kauli hiyo kwa hoja zifuatazo, alisimama Aran aliyekuwa mwanasheria upande wa Remi. Kwanza, hizi rekodi za marehemu zinaonyesha kuwa alikuwa na matatizo katika upande wa kichwa chake. Pia karatasi hizi ni rekodi zinazoonyesha kuwa Eric pamoja na wenzake ni watumiaji wakubwa wa bangi pamoja na madawa ya kulevya. Na kubwa kuliko yote, Zara alisimama huku akiyafuta machozi yake. Walitaka kumbaka binti mwenye mimba ya mwezi mmoja na wiki 3. Na hilo sio tukio la kwanza, kwa sababu tayari walishawabaka wasichana zaidi ya 7. Tafadhali ingieni ndani, alisema Aran, na waliingia wasichana hao 7. Zara, samani, unaweza kuhadisia mahakama ni kipi kilichokutokea siku ya tukio? Zara alimtazama Remi na Remi alimwachia tabasamu zito. Upande mwingine, hakikisha inaonekana kama ajali, sawa? Ndiyo, alijibu Maya aliyekuwa akizungumza na mke wa rais. Jane Rose alirudi ndani ya mahakama na kukaa, na hapo hakimu alimalizia kwa kusema, utatoa fidia ya shilingi milioni 1 kwa ajili ya familia ya marehemu na wale uliowaumiza. Hakimu aligonga meza kumaanisha kuwa kesi imeishia hapo. Remi alifunguliwa pingu na wa kwanza kumfuata alikuwa ni Remi.
aliyemkumbatia na kumpiga busu. Walitoka hadi kufika nje na ghafla askari alimnyoshea Remi pingu kisha akamwambia, uko chini ya ulinzi kwa kosa la kumpatia mimba mtoto wa shule. Nini? Aliuliza Remi na Zara alishangaa. Nani kafungua mashtaka ya kijinga? Anashtakiwa na serikali. Wewe, alisema Zara kisha akaongeza, mimi ndo nilimbaka, kwa hiyo hana kosa, unaweza kunikamata mimi kama kuna hiyo sheria nikamate. We, hebu toka hapa, alisema rais na askari yule aliondoka. Samahani kidogo, Mheshimiwa Rais, tunakuona leo upo katika kesi ya Remi na pia tulikuona ukiwa katika kesi ya Zara. Kipi kimekuvutia kwa vijana wawili? Kwanza Zara ni binti yangu. Yaani namaanisha ni kama binti yangu. Kama mnavyojua mimi na mke wangu Jane Rose tulikuwa tumepoteza binti yetu alipofikisha mwaka mmoja tu. Kwa hiyo nikajikuta nikimuona Zara, yaani namfananisha kama binti yangu, na pia Remi ni kijana ambaye ameweza kunifurahisha kwa maneno yake pamoja na msimamo wake, ndio hivyo tu. Sawa Mheshimiwa Rais, ulipopata habari za Remi kwa mara ya kwanza ilikuwaje? Kwanza niliwaza binti yako kutoka katika hali gani? Maana Zara anampenda sana Remi. Wote walicheka na kutizamana. Sawa Mheshimiwa, tunashukuru. Remi, kuna ukweli wowote kuwa Zara ni mjamzito? Remi alitabasamu kisha akajibu, aliponibaka tu kwa kumkomesha nikamwachia mimba. Sawa, lakini ninachojua ya kuwa ninyi wote ni wanafunzi. Inakuwaje katika swala la masomo? Zara. Mimi naamini Remi ataendelea, ila mimi itabidi nikae kwanza kwa muda kwa ajili ya mtoto, alafu baadaye hapo nitarudi shuleni. Sawa. Karibu katika ulimwengu wa kuitwa mama, alisema Mwasiti, na Zara alitabasamu. Sasa walianza kushuka na Zara alikuwa amemshika Remi mkono. Sasa walianza kushuka na Zara alikuwa amemshika Remi mkono. Mbele kidogo lilionekana ganda la ndizi katika ngazi moja, na huku zikibakia ngazi kama 10 hadi kufika chini, na mguu wa Zara wenye slippers ulikuwa ukielekea huko, na huku macho ya Jane Rose pamoja na Maya yakiutazama mguu wa Zara aliyokuwa ameuinua na kutaka kuweka mahala lilipokuwa ganda lile. Waziri Kude alimtazama Jane Rose na aligundua yeye ndiye aliyeweza kufanya hivyo. Jamani, mnaweza kuendelea tu, Mheshimiwa Waziri anatoka kidogo kwa ajili ya kutazama hali ya Zara, alizungumza Ibrahim na kuondoka na rais. Uko salama? Aliuliza rais baada ya kuingia ndani ya gari. Zara alitikisa kichwa ya kuonyesha kwamba yuko salama. Sijaumia popote. Sijakuuliza kuhusu maumivu ya mwili, bali ya moyo wako. Nipo salama, sina shida. Zara, usiogope kulia mbele yangu. Mimi ni kama baba yako. Lia vyovyote unavyotaka wewe. Hapana, niko. Zara hakumalizia kauli yake, machozi yalianza kumtoka. Haya macho yana shida gani? Alijiuliza, na hatimaye alipokea kwikwi. Rais alimkumbatia mwanae na kumpiga piga mgongoni mwake. Waziri Salma alifika mahala pale na kushuhudia tukio hilo. Huku alionekana Mwalimu Alphonse akiwa anatembea na alikuwa ana mashaka ya kuwa kuna mtu alikuwa anamfuatilia. Alikula kona haraka haraka na mtu yule alijitokeza, lakini hakuweza kumuona tena. Ameenda wapi huyo? Alijiuliza Sabato, na hatimaye aliamua kuondoka zake. Teacher Alphonse alikuwa nyuma yake na sasa yeye ndo alikuwa akifuatilia Sabato. Sabato aliingia kwa Remi na kumkuta akiwa amekaa huku akiegamia ukuta. Una shida gani tena? Ikiwa tayari umeshamuokoa Sara? Imebaki miezi kadhaa tu kabla ya Sara kujifungua. Nataka kijifungua tu nimchukue mtoto kisha nimtampeleka mbali sana na kumhifadhi huko ili asiwe katika hatari yoyote ile. Nilishakwambia nitakusaidia kwa kila jambo. Kwa hiyo kama una plani yoyote ile usite kuniambia, alizungumza Sabato. Sawa, alijibu Remi. Upande mwingine, nimeshakwambia usifanye upumbavu wowote ule. Subiri mtoto azaliwe, mimi nitamuua na atajua amekufa. Nitazungumza na daktari, usijali, sawa? Kwa hiyo wacha upumbavu wako huo, alifoka Waziri Kude. Sawa, nilikuwa nako pamoja naye na ndio maana nikaamua kufanya hivyo. Kumbe bado tuko pamoja eh? Siwezi kuruhusu mshenzi azae na mwanangu. Wewe subiri utaona. Hatimaye miezi ya kujifungua ilifika na alionekana Madam Clara akipiga simu. Halo. Ya ndo ameshikwa na uchungu anaenda kujifungua. Fanya haraka. Alikata simu na kutabasamu na akajisemea, utawezaje niulia Eric alafu nikabaki na kutazama tu ukienjoy na maisha na kwenda kumpoteza mwanao katika upeo wa macho yako. Huku Waziri Kude akishika simu yake na kumwambia, Alphonse, Hakikisha uendi kinyume na usibainike. Nataka kusikia katoto kamekufa haraka sana. Haya, nenda. Maya, utasaidiana na Alphonse, utamkuta hospitalini. Hakikisha inaonekana mtu amekufa kwa mapenzi ya Mungu. Ndio Madam Jane Rose. Sawa, nakuja. Alikata simu Remi na kumwambia Sabato, muda tayari. Sawa, alijibu Sabato na wote walitoka ndani. Alionekana Zara akiingizwa katika chumba cha kujifungulia huku mama yake akiwa pembeni yake. Fanya kila kitu utakachoambiwa, sawa? Usijali, mama yako niko hapa nje. Na kusubiri, we pambana tu, sawa eh? Waziri Salma alitolewa nje na mlango ukafungwa. Sasa zilianza kusikia kelele tu za Zara. Hapo hapo aliingia Nancy akiwa na Alan huku akiwa amebeba pochi lenye baadhi ya vitu ndani yake. Imekuwaje? Ndio tunasubiria, alisema Salma, na hapo hapo alikuja rais akiwa na Ibrahim. Yuko wapi mtoto? Aliuliza rais. Ndani, alijibu Salma, na rais alikwenda kumkumbatia huku Alan pamoja na Nancy wakiwatazama. Hapo hapo aliingia Lemi aliyekuwa pamoja na baba yake. Alifika na kuchungulia ndani, alisikia tu kelele. Njoo kae utulie kwanza, alisema Waziri Kude, na hapo hapo aliingia mke wa rais. Mlango ulifunguliwa na alitoka nesi haraka haraka. Nini shida? Aliuliza Salma. Samahani, alijibu nesi na kumtoa mkono. Alitoka tena daktari. Kuna nini? Aliuliza rais. Kidogo mtoto amegeuka, sasa tunapambana mheshimiwa. Samahani. Naye alipita. Uliingizwa mtungi wa oksijeni haraka haraka, lakini ghafla tena mlango ukafunguliwa na sasa alitolea Zara akiwa amezirai, na huku daktari mmoja pembeni yake akiwa anampulizia oksijeni na wengine wakikimbizia machela ile katika chumba cha operesheni. Tunahitaji damu ya baba wa mtoto. Mimi, alisema rais pamoja na Lemi, kisha wakabaki wakitazamana. Na maanisha babake na Zara. Niko hapa, alisema rais na kuvua koti lake huku akiwaacha watu wengine wote katika mshangao. Nimesema niko hapa. Ndio mheshimiwa rais, njia ni hii hapa, alijibu nesi yule, kisha akaongoza njia. Baada ya dakika kadhaa alitoka akiwa ameshikilia pamba nyeupe yenye damu. Imekuwaje? Aliuliza Waziri Salma. Usijali, watamuokoa, alijibu rais, na papo hapo ndani ilisikika sauti ya kitoto kichanga kikiwa kinalia. Huyo, kila mtu alizungumza na kwenda kuchungulia katika chumba cha operesheni. Mlango ulifunguliwa na alikabidhiwa mtoto rais. Ni mtoto wa kike, alisema rais, na Remi akasogea mbele. Kisha akanyosha mkono wake na rais alimpatia mtoto. Remi alianza kumtizama na kutabasamu huku akicheka cheka. Alimtazama shingoni na aliweza kuiona alama nyeusi. Alikuja Waziri Kude naye alimfunua na kumtizama. Kazuri. Asante, alijibu Lemi, na kila mtu sasa alisogea kumtizama. Amefanana na mimi, si ndio? Aliuliza Remi. Hamna, kafanana na Zara. Wewe ni vimacho hivyo. Wewe labda pua tu. Alafu kamdomo kama kashangazi yake mimi. Nancy alicheka. Tumpeleke mtoto katika chumba chake, alisema daktari aliyekula dili na Waziri Kude. Hapana, usijali, nitakaa naye hadi mama yake atakapoamka. Lakini taratibu zetu hazisemi hivyo, alizungumza na kumtaka nesi mmoja amchukue mtoto yule. Subiri, alisema Remi na kuvua kidani chake kisha akamvalisha mtoto yule, na wakati daktari akiondoka alimtazama Waziri Kude aliyeachia tabasamu. Yuko wapi Sabato? Aliuliza Remi na kutaka kutoka nje, lakini aliitwa. Wewe ndo baba wa mtoto? Ndio. Tuandike jina gani kwa mtoto? Zara alijibu. Zara alijibu Remi na kuongoza nje. Raisi alihisi kizunguzungu na alipotaka kudondoka Salma alimwahi. Vipi, hujisikii vizuri? Hapana, naona kwa ajili ya damu niliyoitoa. Twende basi kupumzika kidogo. Hapana. Nesi, tunaweza kupata chumba cha mapumziko? Ndio, hiki huku. Waliondoka na Alani alisema, mimi naenda msalani kidogo. Mimi naenda kumtazama mtoto, alisema Nancy na kuondoka. Hapo hapo alikuja Alphonse na Maya walipokuwa wamejificha. Hakikisheni hicho kitoto kinakufa na msiache alama yoyote ya ushahidi. Ndiyo, alijibu Alphonse. Na maneno hayo Sabato aliyasikia. Huyu Remi yuko wapi huyu? Alijiuliza na kuanza mbio kuelekea mahali wanapoweka watoto. Alianza mbio na kuelekea mahali wanapohifadhi watoto. Yule nesi alimweka mtoto wa Remi katika kitanda chake na kitanda cha pembeni yake kulikuwa na mtoto mwingine. Alituma meseji. Mtoto wa Remi ana cheni shingoni mwake. Kisha akatoka nje na kuufunga mlango wa chumba kile.
Wakati huo Nancy alikuwa akipanda ngazi huku anakimbia kidogo kidogo, ila ghafla alizibwa na kitambaa, hatimaye alizimia. Alivutwa ndani na Madam Clara aliyekuwa akimwendea mtoto wa Zara. Wa kwanza kuingia katika chumba kile alikuwa ni Jessica aliyekuwa ameshika kisu. Alielekea hadi katika kitanda alichokuwa mtoto mdogo, kisha akaanza kusema, kwa sababu yako nimempoteza Eric. Nilikuchukia tangu upo tumboni mwa mama yake. Na leo umetoka, kwa nini kuacha hai? Alijiuliza, kisha akachukua kisu na kuanza kukipitisha katika uso wake. Nataka nikuue kikatili ili mama yako akuone apate uchungu zaidi. Nianze na nini, macho au pua? Ghafla kitoto kilianza kulia cha pembeni. Wacha kelele, alifoka Jessica na kukafuata, kisha akakaziba pua yake na kufanya mtoto yule afie pale pale. Umenyamaza sasa ndio? Alitabasamu na alipogeuka hakumwona tena mtoto wa Zara. Hii takataka imeenda wapi? Alijiuliza Jessica, na sasa alihisi kuna mtu amemchukua mtoto yule. Ni kweli Sabato alikuwa amejificha naye katika kitanda kingine kidogo. Mlete huyo mtoto hapa. Jessica alichungulia lakini hakumuona. Kwenye kioo Sabato alimuona Madam Clara alipokuwa amejificha, na alikuja Alphonse akiwa na Maya, huku Alphonse akinyoshea mkono wake ndani na kunyoshea kitu kwenye shingo yake. Sabato alimtizama mtoto aliyekuwa amelala na aliiona cheni. Oh shit. Alianza kujificha akielekea mahala alipokuwa ile mtoto mwingine ili aweze kumwachia cheni ile. Jessica alihisi mlango unafunguliwa, hivyo na yeye akajificha nyuma ya kabati. Amesema mtoto wa Zara ana cheni shingoni. Huyo ndo tunatakiwa tumuue, alizungumza Alphonse, na walianza kukagua baadhi ya watoto. Hawa huko wakubwa wakubwa, hebu tuende pale, alishauri Maya, na wakati huo nao Sabato alijitahidi kufika mahala pale ili aiweke cheni ile. Ghafla taa zilizima na hapo hapo zikawaka. Nafikiri ni huyo, alisema Maya, na alisema kama ameshakufa vile basi tuondoke. Sabato alishangaa maana cheni alikuwa nayo bado mkononi. Sasa alianza kujiuliza nani kaweka cheni kwa yule mtoto. Wakiwa wanaondoka, ghafla mtoto alifungua macho yake. Hapana, hapana, usilie, tupo kwenye hatari. Kelele zile ziliishia pale pale. Umesikia kama sauti ya mtoto anataka kulia? Ndiyo. Wakatizamana kisha wakarudi tena kwa mtoto yule. Huyu amekufa. Sasa nani alikuwa anataka kulia? Sabato alipandisha macho yake huku alikutana na sura ya Lemi aliyekuwa ameweka kidole chake katika mdomo wa mwanae, naye alianza kunyonya kidole kile. Swali ni je, Sabato amemshika mtoto wa nani? Na wakati huo inasemekana Remi alikuwa ndani humo humo naye akiwa amemshika mtoto wake. Je, aliingiaje na ilikuwaje? Basi usikose kuungana nami katika sehemu ya 12 ya simulizi hii iitwayo Zara ili kuweza kujua nini kiliendelea. Kumbuka mimi Director Owen, mtunzi ni Salma Ramadhani, na hapa ni Simulizi Mix.